Sana TV.
Shekhe wetu kipenzi chetu, kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walidi Alhadi Umar Kawambwa, katibu wa umoja wa wahitimu wa chuo kikuu cha Al-Azhar Sharif, Shekhe Abdul Qasim Gauga Al-Azhari, wana Azhari wote ambao mliohudhuria katika siku ya leo, mliokuwepo hapa, kaka zetu, maimamu mbalimbali mliokuja kushiriki nasi katika muhadhara huu, pamoja na walimu mbalimbali wa madrasa, Waislamu nyote mliohudhuria hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama mbele yenu kwa kofia mbili. Kofia ya kwanza ambayo nipo hapa mbele ya shekhe wetu kiongozi wetu wa mkoa, kofia ya BAKWATA kama mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Dar es Salaam, nikishirikiana pamoja na kiongozi wetu wa mkoa Sheikh Walid Alhadi Umar. Lakini kofia ya pili nimesimama hapa, kofia ambayo kaka zangu wahitimu wenzangu ambao tumemaliza katika chuo cha Al-Azhar Sharif wamenichagua na kuniteua mimi dhaifu Hussein Afif, kijana mdogo, niweze kuwaongoza, japokuwa wao ndio ambao wananionyesha njia, lakini kwa sababu sisi ni vijana, kwa hiyo wameonelea kwamba labda vijana wana spidi na wanaweza kukimbizana huku na kule. Nimesimama hapa kwanza kabisa kuweza kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni nyote mliohudhuria hapa kwa niaba ya umoja ambao umoja huu umeandaa mihadhara mbalimbali kama inavyoeleza taarifa ya mabango ambayo tumeweka hapa, na jiji lote linafahamu la Dar es Salaam chini ya kiongozi wetu. Tangu tarehe 9 mwezi huu tumeanza mihadhara ambayo sisi tunasema ni kampeni maalumu katika kipindi hiki cha umma kukumbuka mazazi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huu ndugu zanguni ni mwaka wa 6 tangu tumeanza kampeni hii ya kufanya mihadhara maalum ya kumwelezea na kumtangaza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imeanza tangu mwaka 2018 na walillahi alhamd, kwa baraka za wazee wetu na mashehe zetu, kawaida inapofika ile siku ya mwisho huwa tunafanya maulid ya kukumbuka mazazi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walihudhuria wazee wetu wawili, tuliwaomba wao bila kukosa, kwa sababu sisi ni vijana wao, watoto wao, tunalianza hili jambo, uwepo wao basi ndimi zao watuombee sisi. Mwaka 2018 nakumbuka shekhe wetu kabla hajawa shekhe wa mkoa alikuwa ni mmoja watu waliohudhuria maulidi ya kwanza kabisa pale Magomeni, katika ukumbi wa ukumbi gani ule bwana ule ambao unapigwa taarabu Da Modern. Marehemu Sheikh Ismail bin Muhammad pamoja na baba yetu shekhe wetu Alhadi Umar rahimahumullah, Mwenyezi Mungu awarehemu. Huu ni mwaka wa 6, hivyo tunashukuru kwa dua zilizoombwa, basi Mwenyezi Mungu ametupa ithbati. Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee namna hii. Lakini kama alivyosema imamu, hata sisi pia ni mara yetu ya kwanza Sheikh Walid tena akiwa na kofia ya mkoa kama kiongozi wetu kushiriki nasi katika mihadhara hii. Tunatumai kwamba uwepo wa mashehe zetu hawa, basi jambo hili litakuwa ni lenye baraka. Leo tuko katika msikiti huu akiwa shekhe ndiye muhadhiri wetu ambaye ataweza kuzungumzia kundi muhimu sana, kundi la vijana. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kulistawisha kundi hili la vijana? Na ndio maana mada yetu tukasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na ustawi wa vijana. Hayo yote tutaweza kujionea ihtimamu nabii sallallahu alaihi wasallam, jinsi gani Mtume alivyotilia umuhimu kundi hili la vijana, kiasi ambacho vijana hawa walikuwa na dauri kubwa sana katika maisha ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nitumie nafasi hii kukukaribisha shekhe na kuweza kutumia muda huu ili wale ambao tuliohudhuria hapa tuweze kufaidika na kile ambacho insha Allah Mwenyezi Mungu atakachokuwafikisha. Karibu sana, wajazakumullahu khair. Na muhadhara huu utakuwa live ndugu zanguni kupitia channel ya Masjid Songea TV. Ukiandika tu Masjid Songea TV basi moja kwa moja utaipata linki, mnaweza mkashare wale ambao hawajajaaliwa kuwa katika msikiti huu. Lakini pia tunao Sana TV, wao watarekodi muhadhara huu, nafikiri kuanzia kesho insha Allah mtaupata katika channel ya YouTube insha Allah.
Tumia zote. A'udhu billahi minash shaitani, abonyeza hapa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma. Wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadirin, ahbab an-nabi, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pamoja na kutambua uwepo wenu nyote kwa nafasi zenu nyote, nianze kwa kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndiyo aliyotuneemesha kwa neema hii tukufu. Niite ni neema tukufu kwa sababu bila shaka tupo katika eneo tukufu, lakini tunashughulika na jambo tukufu. Eneo tukufu ni msikitini. Dunia hii kama tunavyoiona, hakuna khairul biqa, hakuna sehemu, kipande cha ardhi ambacho ni bora zaidi ya msikiti. Kwa maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa, ma khairul biqa'i fil ard, ni eneo gani bora duniani? Sallallahu alaihi wasallam akasema sijui mpaka nimuulize Jibrili. Jibrili alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, naye akasema sijui mpaka nimuulize Mikail. Mikaili akamwambia khairul biqa'i fil ardi al masajid, sehemu bora duniani ni misikiti. Wa sharrul biqa'i al aswaq, na sehemu za ovyo ovyo za shari duniani ni masokoni. Kwa hiyo tupo katika eneo bora sana kwa misdaki ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tupo katika wakati mtukufu, wakati bora, Wenyewe wanasema ma baina al-maghrib wal isha yafalu Allahu ma yasha, muda uliokuwa kati ya magharibi na isha Mwenyezi Mungu humfanyia mtu atakayo, na tupo wakati huo. Na ndio maana tuliona watu wetu zamani, wazee wetu wakiingia msikitini baada ya magharibi hatoki mpaka swali isha. Tofauti na sisi tumezongwa na vitu vingi, na ikiwa hakuna kilichotuzonga tutajizonga sie wenyewe. Raha yetu tuswali magharibi kisha tutoke. Tunakwenda wapi? Katika vikazi vya alkasusi na kahawa kahawa. Mwenyezi Mungu atuongoze na sisi. Kwa hiyo tupo katika wakati mtukufu sana wa magharibi ambao Mwenyezi Mungu humfanyia mtu atakavyo. Lakini tupo katika jambo bora, ni jambo la dhikra, kukumbushana. Hivi hapa tulipo, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna vitu vitatu rasmi tunavyo. Kwanza tunateremshiwa na utulivu, sakina. Cha pili, hapa tulipo tunafunikwa na mbawa za malaika. Kwa maana gani? Wanatuombea msamaha kwa yale madhambi yetu ambayo tunatakiwa sisi wenyewe tujiombee. Cha tatu, Mwenyezi Mungu anatutaja. Vyote vitu bora hivyo. Mwenyezi Mungu atuthibitishie na leo, ili iwe ni sababu ya sisi kufanikiwa katika maisha yetu haya mafupi ya duniani. Lakini jambo hili ni jambo ambalo kwamba ndiyo kazi yetu sisi, lililotupatisha daraja kwa mujibu wa Qur'ani ukilinganisha na nyumati zingine. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar, kisha ndo watuuminuna billah, kwamba nyie mmekuwa umma bora, watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ya kupanda kwa teknolojia au kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Zote Mungu akutaja, anasema kwa sababu mna kawaida ya kukaa mkakumbushana, hili jema tulifate, hili baya tuliepuke. Mwenyezi Mungu nasi atuthibitishie na hilo. Ili mradi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ambayo sio kila mtu anaipata hivi sasa, wenzetu wako nje. Hebu tusemeni sote alhamdulillah. Laiti ingekuwa tunaona tunaoyapata hapa sasa hivi, tusingetaka haya mambo yatupite. Lakini haraka haraka sina budi kuwashukuru ndugu zangu wa nawaita ndugu zangu kwa sababu ana ibnu min abna'il Azhari, nami ni mtoto katika watoto wa Azhar, japo kidogo nilikunywa kule, sawa sawa. Na mimi nimekaa Buus, nikala mulkhia, nikala aish, nimepita kule Ataba, Hussein, na sehemu nyingi, na kidogo naongea ongea Kimasri, baula keye baula keye wale kide zaima anta shaif, yani Kiarabu hicho nipigi chenga na kijua sana. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Na washukuru pamoja na kuwaombea Mungu na kuwapongeza kwa kufanya jambo kama hili. Hili jambo sio dogo, ni jambo kubwa sana. Nawashukuru sana Sheikh Hussein, mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa. Mwenyezi Mungu akubariki na ndugu zako wote na wenzio wote. Lakini nawaombea Mwenyezi Mungu msiliache jambo hili, muendelee nalo. Ni gumu, pamoja na ugumu, lakini msilitupe. Na cha tatu nawapongeza kwa sababu nawaonea wivu, mnapata mambo mengi sana katika hili jambo. Na nakumbuka mwaka huo ulioutaja nilisema maneno mengi pale, sina haja ya kuyakumbusha tena, lakini kama inajulikana huko mbele tutakutana tena na mimi nitakuja kivingine vingine. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Yaani mtu msanii sana ambaye kundi kubwa la vijana analo. Tulimpigia simu, bwana, sisi tunaadhimisha maulidi ya Mtume, lakini tunakuona wewe, tunakuomba uwe na sisi katika usafi. Walijitokeza wengine. Bahati mbaya kuna watu wanakuwa wepesi wa kuelewa lakini vibaya. Wepesi wa kuelewa, wanaelewa haraka lakini wanaelewa vibaya na wepesi wa kulaumu. Sasa Walidi huko unakwenda wapi? Huyu pia. Huyu si msanii mkubwa huyu.
Sasa hapo sasa hivi mtatukanwa. Huyu ndio tunamtaka sisi. Tukimwacha huyu atarudi lini? Na kwa nini tumkatie tamaa huyu? Sisi tuna pepo, sisi tuna moto. Hivi hamuoni vijana wetu walivyokuwa katika sanaa huko? Mnazipenda zile? Na ndio basi muache. Wale, kwa sababu kuna vijana mmoja akisimama tu, akisema maneno fulani, kundi la vijana wote linasema kama anavyosema yeye. Hivi jamani, amuoni watu wanatembea wamevaa majinzi mabovu huko mitaani? Majinzi? Yani limepasuka pasuka. Unajua kwa nini alivaa? Kuna kijana mwenzie kamuona kalivaa lile afa katoka katika TV. Ana yo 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 yo. Sasa naye anakuja na TV bovu, jinzi. Na kuna mtu anaona hapa kuna biashara, haogopi, atakwenda Uturuki au China au wapi, atakuja na container 40 feet matano, kajaza majinzi mabovu yote na ataweka Kariakoo, atayauza yote. Mtu wa dawa anatakiwa udili na wale. Huyu ambaye akisimama katika jamii ana icon, akiimba hani watu wote, huyu ndio mpate wewe. Huyu akisema wacha nifaje, wacha ni enjoy. Mnaijua hiyo nyimbo bwana, wacha ni enjoy sijui nini. Huyu na watu wote dunia nzima inaimba hivyo, mpaka mijitu mizima sasa hivi inaingia msikitini, wacha ni enjoy. Kuna kijana mmoja, si mnanielewa vizuri? Mimi kwa nafasi yangu mtu kama yule namtaka, namtaka sana. Wewe ukiona mimi nakosea kwa kumtaka yule, tizama vizuri mara mbili mbili, akili yako iko sawa? Akili yako iko sawa? Tumkatie tamaa yule, basi haina hiyo dawa, haina kazi. Kama kazi ya dawa yako kuongea na watu wema, sio dawa. Dawa kazi yake kuongea na watu waliokengeuka kidogo waje kuwa wema, ndio dawa. Au dawa uongee na watu wanaingia msikitini, shetani itakuwa kakuchezea vizuri sana sana. Kama unaweza nenda kapige mawaidha ba. Amuone wenzetu wanakutumia, wananunua zile speaker zile za Bluetooth, analikita katikati ya soko, anasema peke yake. Amuone wale. Hivyo shai kumuona shehe akitokea kama vile dawa misikitini tu. Umekosea sana, hujafikiria vizuri kazi ya dawa, hujaijua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoka kwenda masokoni, anakwenda mabarabarani, anakwenda katika miji. Vijana uwe na uchungu na vijana wenzio. Kwa hiyo harakati zetu ni hizi, na inshallah tutafanya hilo jambo. Mwenyezi Mungu anayetaka kumuongoza atafanyaje? Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi. Mungu anasema wewe muongozi umtakaye, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza yetu sisi, wama ala rasuli illa albalaghul mubin. Sisi kazi yetu ni kufikisha. Kwa hiyo tuna mikakati mizuri, hikma, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'idha. Sometime badilisha hata lugha, sometime badilisha hata mavazi yako, badilisha hata title yako. Kuna pahala Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anabadilisha mpaka lugha ili afahamike. Ile inamaanisha nini? Man taallama lughata qaumin amina min ba'si, maneno anasema Saidina Umar ibn al-Khattab. Man taallama lughata qaumin amina min ba'sihim, mwenye kujifundisha lugha ya watu fulani anasalimika na shari zao. Lakini maana yake atawawini wale. Fika pahala watu wanaongea Kiingereza, yes coming no, yes sema. Fika pahala watu wanaongea nangu kumemena, sema. Wanaongea Kisambaa na kukunda kweli kweli, sema. Tumeelewana vizuri? Maana yake pia ufike pahala wewe uende na watu kimazingira yao. Wana mazingira gani hawa? Una hikma yako. Kuna kisa kilichotokea Unguja tu. Bwana mmoja alianzisha darasa kama hivi karibu na nini, nyumba ya pili, watu nao wakaanzisha klabu ya taarabu. Huku darasa inaendelea, kule inapigwa.
Hivi vinanda na sauti kama hii inayotokeza juu ni ipi? Ikawa vurugu kweli kweli pale. Hawa madarueshi wakamwambia Sheikh, hii hatari hawa, walaani hawa. Sasa tusiwalaani hawa, sote mimi na nyie twendeni tukajiunge na taarabu. Mimi niseme hivyo sasa hivi hapa, nyie mtaniacha na mnavyokuwa mna maneno ya haraka. Sikishaingia BAKWATA. Bwana nyie bwana, msifikiri haraka na mkatoa makosa. Chukua hikma ya watu waliopita. Hapa twendeni wote. Sikuimba tu. Twendeni. Wakaingia pale wote, wakaona, shehe umekuja, ambaye na mimi naweza kutunga. Akawa naye anatunga nyimbo za Kiswahili lakini mawaidha matupu. Sawa? Akawa anawaimbisha, inapigwa figla na nini, akili yake mbali. Alivyoona wamemzoea, akaambia sasa mimi nasema hivi, mwaonaje katika wiki si siku 7, siku moja tufanyeni darsa, siku 6 zitakazobaki tupige mazoezi ya taarabu. Sasa hamna neno shekhe, hamna neno, hamna. Ndio siku aloumia hiyo hiyo. Siku hii akawapiga darsa nzuri, msasa wa kutosha. Siku ya pili Mtume akasema, Sheikh, unaonaje tufanye siku 2 darsa ili siku 5 tupige taarabu? Sasa nyie tu, Sheikh hawalazimishi. Sasa nyie tu mnavyoona, nyie tu, mimi sina maneno. Ikawa siku 2 darsa, siku 5. Bwana, mimi naona Sheikh tufanye siku 3, 4 tupige taarabu. Sasa jamani, nyie tu, ilikwenda zimekwisha siku zote, hakuna cha taarabu, hakuna nini, wote darasa tupu. Hikma hiyo iko wapi sasa hivi? Mashaka sisi wakali, unaongea macho wewe shekhe gani wewe? Hapana, unamkatisha tamaa mtu. Tusikate tamaa wala tusikatishane tamaa. Na mashehe hutakiwi kuongea kwa sauti kali, ukatoa macho utasema wewe ndio Jibril mwenyewe. Lin alhikma, udu ila sabili rabbika bilhikma. Mtizame huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliosoma habari zake, Mungu anamtaja katika Qur'an. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. Mbele, fa'fu anhum washawirhum fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Jamani, si aya hiyo? Mungu anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin minallahi linta lahum, kwa sababu ya rehema ya Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao, watu wanakupokea kwa mawaidha yako, kwa ucheshi wako, kwa upole wako, kwa kusikiliza na usikivu wako na subira yako. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ungekuwa mgumu, msusuavu wa moyo, cha matusi, munalaani laani tu watu, lamfadhu min haulika, hakuna atakayekusikiliza, wangekukimbia wote. Mungu anamwagiza fa'fu anhu, basi kwa sababu hawa watu hawajielewi, wasamehe. Lakini washawirhum, shauriana nao katika mambo. Mambo mangapi? Matatu kataja. Na sisi tunatakiwa tuwe hivyo, Kwa hiyo mkakati wetu ni huu, kutoa mawaidha hivi, lakini inshallah tutakuja na mkakati special. Kikubwa tunachokitaka na tunachokiomba kwenu wazee wetu, tukisema maneno haya tupate sapoti yenu, kwa sababu sehemu kubwa ya hawa vijana mnayonyie majumbani, sisi tunakutana nao kidogo, lakini mnalala nao, mnaamka nao. Nyie mna sehemu kubwa tangu kule nyumbani kuwa wewe na staili ya kunisapoti mimi. Vipi, umemwamkia mwalimu wako asubuhi leo? Yaani mfanye mwanao awe rafiki yangu mimi, usimtishe kuhusu mimi. Muone kwanza kichwa kama mwalimu wa madrasa, atataka awe hivyo? Hawezi. Mwambie, bwana, angalia ulivyopendeza leo, kama Sheikh Walidi. Atapenda, atanipenda mimi. Angalia rangi yako leo, kama Sheikh Hussein Hafifu. Mapenzi ya ni maneno ya kawaida tu. Kwa hiyo mtoto ule mentality yake unaitengeneza kunipenda kama mimi. Lakini usipofanya hivyo, wallahi atampenda Ronaldo, Atampenda Balitoli. Balitoli anaitwa eh? Amen? Hata sijui nani huyo huyo. Atampenda. Umeona anavyovifanya vinywele vyake yule? Katikati hapa hajulikani jogoo au nini? Kwa sababu wewe hujamweka. Wanasema watu wa mantiki, wanasema at-tabi'atu, si mmesoma mantiki? Sema at-tabi'atu la takbalu al-faragha fa idha lam tamla'i al-fursata bi salahin fasawfa yamla'uha ghayruka bifasadin. Hawa wasomi wanasema maneno haya. Wanasema nature haikubali vacuum. Yani hakuna neno hakuna. Yani usipofanya wewe wenzio watafanya. Usipowaelekeza watu kwa mtu kumpenda mtu kama mimi kuvaa mavazi ni haya, atampenda na kuvaa mavazi mengine. Ndio huyo anakuja mtu na jinzi limetoboka lakini kachomekea. Mwenyezi Mungu atubariki. Swali la mwisho ameulizia kuswihi swala sasa, si au kufanya nini? Kusuka au kuswihi swala? Je, kusuka inaswihi kwa mtoto wa kiume na kutoga hivi vinini sijui? Hili swali liko wazi eh? Si wote tunajua. Ni swali mtoto wa kiume anakuja hapa kaeka kinini hivi. Inaswihi? Jamani, haifai hiyo kitu eh? Lakini ili tusifikie huko lazima tuyatie mkono haya tuliosema, tuwe serious. Mwenyezi Mungu atatuongoza. Na nimalizie mhadhara huu. Kazi ya malezi inachosha, tusichoke. Lazima kila siku utafute mbinu mpya ya kumleta mtoto kule unakotaka wewe, na uangalie umri wake, weakness zake uzijue, hivi hamna hivi, unambadilishia ngazi mpaka anakaa unavyotaka wewe. Sio kazi ndogo, ni kazi inayotaka macho masaa yote, hasa kipindi tulichokuwa nacho ambao watoto wetu muda mrefu wanakuwa na watu wengine kwa uangalizi. Sisi tunakuwa nao wakati mdogo. Wale wakija, kwa sababu muda mrefu wanakuwa na wale, wanakuja kwa tabia za wale. Kwa hiyo cha kwanza shati tuangalie mtoto wetu anakwenda kulelewa wapi. Sio unaangalia tu ukubwa wa school fees, uzuri wa English media pale, usiangalie hivyo. Atayapata hayo yote, lakini yule akitoka pale atakuwa bado ni wangu. Hili swali la msingi. Unaweza kumpeleka mtoto akarudi na elimu kubwa, lakini si hivi. Juzi nilikuwa na kesi nyingi, moja katika hizo ni mtu ambaye kamsomesha mtoto wake nje, kasoma mpaka kaelewa nje. Alivyorudi hapa akamuozesha haraka haraka. Baada ya miezi michache anambia, mzee, nikatie changu kabisa kabla hujafa. Kesi nikatie kabisa nyumba zangu, una nyumba nyingi mzee, una malori, una nini, na kuomba mzee nipe kabisa hapa kabla mambo hayajaribika. Yule bwana kila siku anakula vidonge vya pressure. Pale jirani na msikiti wetu wa Kichangani. Kuna mtu aliniambia, "Shehe, mimi nataka dua." Nataka? Nikamwambia dua gani? Akanambia tusogee kidogo mbele, tusogee. Haya, tukasogea. Mpaka alipoona tuko mimi na yeye tu, hakuna mtu mwingine, akaangalia huku. Akaniambia, unamjua yule mtoto wangu? Nikamwambia namjua. Vizuri tu. Akamwambia tusogee mbele kidogo. Unajua kwa nini? Huyo mtoto hatari. Zile kabali zote zilikuwa anatembea pale mikumi mikumi, yeye ndo ana engineer. Msikiti wetu wa Kichangani kawakaba wote maimamu. Mwisho kamalizia Imam Jafari roba moja. Anakuja kuswalisha Ijumaa akachezea ngeta sheke kutoka alfajiri. Mimi mtu akwenda maulidini mara moja narudi bwana usiku saa 8, nimepaki gari maeneo yale na kwenda nyumbani. Hamadi, nafika ule mtaa mfupi nimekutana naye uso kwa macho, nikasema ehe, leo zamu yangu. Nikaanza mimi mwenyewe nikamwita jina lake Mudi. Mimi mwenyewe akaniambia, Sheikh Walidi mwanangu. Ananiita mimi mwanawe, mwanangu. Nikamwambia unasemaje baba? Nimechoka mwanangu. Nikamwambia usijali, niko mfukoni nina buku hiyo hiyo nikampa. Lakini kwa mbali Ni visa sio vya kuchekesha. Sasa baba yake ndo huyo ananitaka mimi nini? Dua. Nikamwambia naomba dua, ananiambia kwa nini? Sasa yule bwana juzi kanambia, baba ufi tuuze nyumba. Baba ufi tuuze nyumba. Sasa na wasiwasi mimi nikichelewa kufa atanisukuma gongo nife yule ili auze nyumba watoto wetu hapa. Hivyo mnapigiwa hesabu mnakufa lini? Yaani mwenyewe mpiga hivi wale watoto wetu. Tushirikiane kwa malezi. Sisi tunafanya kazi hii na nyinyi majumbani, ili hii muondoke nayo. Yaani mkawe macho, muwalete watoto madrasa, muwalete watoto. Mimi na madrasa ile pale kubwa, nadhani Magomeni haina mfano wake. Sina mtoto wa Magomeni hata mmoja, sina. Na hawa bwana, wewe unatoka wapi? Tanga. Mwingine yuko wapi huko nyuma? Sina. Unatoka wapi wewe? Kibiti. Mwingine unatoka wapi bwana? Tabora. Na wewe? Iringa. Geita. Bado wako wengi hapa naona. We babu Lindi. Hauwezi kupata mtoto wa Magomeni. Na nyinyi ndio wazazi wa Magomeni na mnanijua, napita, narudi, napita, narudi, napita, narudi. Sina faida kwenu. Sina. Lakini haya yote haya kama mnaletea mtoto wenu haya yote mimi nawaambia wale watoto mtapata watoto wema tu, wazuri tu mnao. Lakini wanatoka hawa na hawa wanatoka huko Lindi huko mbali. Nao 150 pale. 100 wanatoka Simiyu, sijui mwingine anatoka Songea, sijui anatoka wao huko, wazazi wao wananionaona, tumpelekee Walidi watoto wao. Lakini nyinyi wa Magomeni hamna mtoto wenu hata kuwaza kwamba bwana nendeni kule Sheikh Umar. Huo ndo msiba tuliokuwa nao. Kwa hiyo tunajiandaa vipi? Hivi ndo tunaandaa. Mimi na vijana, unaona umri wao wao. Hebu simama mmoja. Hebu simama kidogo. Na wewe Walindi na wapi sijui simameni. Umeona hawa watoto hao? Nataka niwapate umri watoto hawa wote. Waje kule. Na nakaa nao hawa baada ya miaka mitatu mitatu ni wakaini. Watoto wakubwa kabisa, mashehe kabisa. Lakini hatuwazi hayo. Kwamba huyu Walidi tunaye iko siku atakuwa hayupo huyu au hatoweza. Nileteni watoto wenu, ndio mikakati hiyo. Mkikaa nao mimi sitoweza kuingia kila nyumba. Hussein hataweza kuingia katika kila nyumba. Mzee Madenge, niletee wajukuu zako. Alafu pale tushirikiane mimi na wewe sasa ili watoke watoto. Iliwahi kupata ugeni siku moja pale wakati chuo kimekamilika tu kile, ikaanza tabu tabu labda hivi nini. Nikapata ugeni mmoja siku hiyo mkali sana. Wakaniuliza swali moja, sasa watoto unakaa nao ili wawe kama nani baadaye? Wanawaza dunia eh? Nikamwambia nawaza nawafanya watoto wawe kama mimi. Wawe unanijua mimi? Kwa bakta alioniuliza alikuwa ni mwanamke. Akasema nakujua. Siku miaka mingapi? Siku nyingi. Ushasikia nimemtukana mtu mimi? Sijasikia. Ushaniona nimesuka nywele? Sijasikia. Ushaona nimevaa suruali mlegezo? Kabla kuvaa kanzu nilivaa suruali mimi. Nikawa natembea, nililegeza siku moja kata kei. Hujalegeza. Niletee watoto wako wawe kama mimi. Na ninakula, nalala, nasafiri, naoa, nazaa. Hiyo hiyo dunia wanaoitafuta watu nayo yote. Na heshima kubwa nayo. Mnatafuta dunia huku pia dunia ipo. Na yote na wake zaidi ya mmoja, na watoto tele tu, wazee wangu na walia, na walisha, na hawa watoto na wakaa nao pale. Sasa mnataka mtu wa aina gani? Haya ndio maandalizi. Tuitie katika fikra yetu, tuone huyu tunaye mtaani huku kwetu, tena mwenzetu. Qur'ani inasemaje? Laqad ja'akum rasulun, piga mstari hapo. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekujieni mtume mwenzenu. Unajua maana ya wenzenu? Ndio kila kitu, mnaongea naye lugha yenu, mmekuwa naye pamoja. Kuna watu na hasa baada ya kutokea haya, niko kule Kichangani, wengine si nani nani, Walidi mwenzenu, mwenzetu sana yule, sikatai.
Lakini mwenzenu katika nini? Lazima modify. Mwenzetu tumesoma naye pamoja, mwenzetu Magomeni, mwenzetu sijui inaeleweka vizuri. Ndio haya, ndio maandalizi. Mwingine yule pale hajasema, wewe hujasema unatoka wapi bwana? Singida. Unaogopa? Chuma hicho Singida huko tena, sio mjini. Watoto wa Magomeni hata mmoja yupo. Haya, maswali yetu yameishia hapo, na huku mwisho tena kwa moto moto. Mwenyezi Mungu atubariki.
Naam.